Kwenye hili bwana mwanamichezo mwenzetu tuko naye hapa pia Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba, na yeye tunataka ufafanuzi wake juu ya hili jambo ambalo limetokea. Tuambie kinaga ubaga, mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Binafsi mimi napambana, unaambiwa kuitafuta milioni 1 ndani ya miezi 2 mitatu. Young Africans wao milioni 30 ndani ya masaa 10 Alafu inaonekana kama vile wamefanya dharau, kebei na sio sawa na ni kiburi kwa mamlaka.
Ndani ya masaa kadhaa tu.
Dominic Salamba, Young Africans ina kiburi kwa mamlaka?
Of course nimesikia mjadala wenu mkiwa mnauzungumza. Mimi nataka tu nichangie kwa uchache na kuna vitu viwili.
Yes. Okay.
Kuna logic alafu kuna facts.
Yeah.
Ni vitu viwili Logic unaweza ukaitengeneza.
Tofauti. Okay.
Yaani logic ni kitu ambacho kinatengenezwa. Ndio ambacho anachojaribu kukifanya ndugu yangu Lugano. Anatengeneza logic lakini hataki kuzungumza facts.
Okay.
Na watu wengi wamekuwa ni wachambuzi wa kutumia logic, sio facts. Yaani unaanza kutafuta vitu viunganishe ili viweze kuwa na maana, huku ukweli ukiwa unaujua. Kwa hiyo wanakuwa wanazunguka mbuyu.
Ndiyo. Sawa.
Jambo la msingi la kuangalia, kanuni zimewekwa ili kuweza kusaidia kuweza kupunguza sawa baadhi ya matukio, lakini pia watu waweze kufeel pinch. Lakini kanuni haiwezi kuwa kanuni kama aliyeweka kanuni yeye mwenyewe hana uwezo wa kusimamia kanuni na hayuko fair.
Yeah.
Yaani kinachofanya watu waamini sheria, sawa, sheria sio kwamba sheria zenyewe zinaaminika, isipokuwa wanao implement ndio wanafanya watu waamini hii ni sheria.
Yes. Waamini sheria. Yes.
So, yaani ufeel guilt kwamba hapa nimekosea, kwa hiyo hii kitu ambacho wamekiamua kinaendana na makosa yangu.
Yeah. Sawa.
Ndio maana leo hii hapo nakuta mtu akifanya kosa fulani, sawa, anaadhibiwa, jamii yote inakubaliana kwamba yule amekosea. Ukienda kinyume labda ukibaka mwanafunzi, sawa na hivyo, kuna sheria zake zimekaa miaka 30 na imekaa pale hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kazi yako ni kufanya tu justification kuweza kutaja ulifanya au haukufanya.
Haukufanya.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ili kanuni ziwe na maana, ili watu wafeel pinch ya kile ambacho kinatokea, jambo la kwanza, wasimamizi wa kanuni hizo waonekane kuwa hawana bias. Ukishaanza kuwa na element za bias, hata maana ya ile adhabu inatoka, inakuwa ni uonezi.
Kabisa. Kabisa.
Si unaelewa?
Yeah.
Yaani hata ile maana ya ile adhabu inatoka, inakuwa ni uonezi, na kwenye uonezi kuna sympathy.
Huruma.
Ikishaingia huruma tayari adhabu haina maana tena.
Okay.
Si unaelewa ninachokizungumza?
Mimi nakupata vizuri. Yeah.
Ndiko pale unakokuta hata mkosaji anaonekana shujaa, kwa sababu kuna mazingira yatengenezwa ya kutaka kumuonea katika ukosaji wake.
Okay.
Watu wanaamua kumchukua kwa kwani shujaa. Maana yangu ni nini? Kanuni hizi ambazo zipo kila siku, na nilikuwa nasikia mjadala, hata kifungu ambacho wametumia kuhukumu kimeandikwa.
Yeah.
Lugano anahama kwenye kifungu kwenda kwenye kifungu kingine, sio cha 20. Lakini pia unapopewa mamlaka ya kuwa na uwezo wa kuextend, maanake lazima kuwe kuna justification, kuwe kuna extreme events ambayo imetokea ambayo inakufanya uweze kuextend.
Yeah.
Nakumbuka kuna kauli moja alizungumza Mwalimu Nyerere, alisema kwenye katiba yetu tumeweka mamlaka makubwa ya viongozi wetu, si kwa maana ya kuwapatia nguvu peke yao, sababu tunaamini kwamba ni wazalendo wanakwenda kuyatumia mamlaka yale vizuri kwa maslahi ya nini, ya nchi.
Ya nchi.
Unaelewa ambacho nilikuwa nikizungumza?
Yes.
Kwa hiyo ile loophole imewekwa pale, si kwa sababu kuitumia mtu aitumie kwa privilege zake yeye, kwa hisia. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo ukiangalia issue ni kukiuka taratibu za mchezo.
Ndio. Ndio.
Kosa ni kutotumia dressing room.
Room.
Walikuwa na nafasi ya kuweza kuspecify unapozungumzia kutoingia dressing room mpaka wapi na ukizidi wapi iwe nini. Si unaelewa? Yaani ikizidi hapa iwe nini?
Yeah.
Aliyekuwa kwenye gari hajaingia dressing room, aliyekuwa kwenye corridor hajaingia dressing room, aliyeingia kwenye ofisi ya mwandishi wa habari hajakuwa dressing room.
Ndio. Kabisa. Hajaingia dressing room.
Wote wamekiuka kitu hiki kimoja, kitu hiki kimoja.
Kimoja. Kimoja.
Kwa hiyo wote adhabu yao ni hii.
Moja.
Ndio maana nitoa example mechi ya kwanza ya Simba na Yanga, ile ya Zanzibar, Simba hakuingia dressing room.
Ndio.
Sawa? Walikaa kwenye chumba cha wanahabari, si kwenye corridor, hawakuingia.
Kwenye corridor.
Unaona? Na waliadhibiwa. Lakini adhabu yao shilingi ngapi?
Milioni 5.
Leo milioni ngapi?
Milioni 30 kwa Yanga.
Kosa ni nini?
Kosa ni kutokubadilishia nguo kwenye chumba maalum, kwa maana dressing room.
Haya, watu waliweza kufikiria ila kama Yanga asingeingia dressing room alafu akaenda kuonyesha kitu kingine ambacho ikawa ni severe impact, tunasema hili lizidi.
Ndio.
Lakini kusema kwamba uenda kwenye nyumba ni wewe tu, kwa sababu umeamua kuwekeza reti kuifanya nyumba ni kitu cha nini?
Cha tofauti na cha ajabu.
Cha ajabu. Kwani walikuwa wamekwenda kwenye bwawa?
Hapana.
Hao Simba ambao hawakuingia chumbani waliingia kwenye chumba kingine?
Yes.
Au sikuwa ni kitu kile kile tu?
Kabisa.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kuangalia kama kweli tuna mpango wa kusaidia huu mpira, huyu mtu hajaingia chumbani, ametoka mpaka nje, hata vyumba vingine hajaviamini, ameenda mpaka nje ya nyumba akaizingira akakaa.
Ndio. Yes.
Kama kweli una nia ya kutaka kutengeneza, unamuita huyu mtu. Ndio maana hata wakosaji mahakamani wanapewa nafasi ya kuzungumza.
Ya kuzungumza. Very sure.
Lengo ni nini?
Yeah.
Lengo wakati mwingine anaweza akazungumza kitu kikaja kukusaidia kwenye kesi nyingine kama hiyo, ukaamua kwa baadaye with reference.
Okay.
Ndio maana hiyo mantiki.
Sawa.
Msikilize mtu. Inawezekana kweli ukaona ameua kabisa, amechinja mtu. Msikilize, kwa nini ulichinja? Anaweza akazungumza kitu ambacho unaona, aisee, hata ningekuwa mimi ningefanya kitu kwako.
Kabisa.
Unanielewa?
Kwenye hoja hiyo mimi naungana na wewe pia.
Unaelewa? Kwa hiyo makosa kama haya itakiwa na Yanga, njooni kwanza, kuna nini ambacho kipo? Pekee sasa kuna kitu ambacho kipo wewe ukijui, na haya matukio yamekuwa yakiendelea, kuamua kuto kuwasikiliza maanake ni kuendelea kwa tatizo endelee kufukuta na kutopata majibu na kuwafanya watu waendelee kutokaa dressing room, kwa sababu si lengo sio kutoa adhabu. Lengo fike hatua mpira uwe fair kila mtu acheze, aingie akiwa na amani,
Kabisa.
Kabisa.
tupunguze cost, tupate ushindani wa kweli.
Yeah.
Lakini yaani kila siku ile kosa linazidi kukimbiwa na watu hawako tayari kulifanyia kazi. Kwa nini hawako tayari? Hajaanza leo, yalianza mambo ya sindano vyumbani, tulikuwa tunasikia si Chamazi, Yanga wakaama, kaja si vitu gani, watu waingii huku, tukasikia mara sio Isamuhyo, si kwa uwanja gani, wengine kuna harufu KMC kuna harufu.
KMC, yeah.
Yaani ziko kila siku. Juzi siku huko tena Azam Arusha Masters wameugua. Vinaendelea tu. Kwa hiyo kuendelea kupiga adhabu maana ni kuendelea kuto kutaka kujua ukweli, na hawa watu ambao hawafanyi ndio wenye ukweli.
Okay.
Leo hii Yanga anakuambia kwamba tunanunua pointi moja kwa jumba la dhahabu. Maana yake kuna kitu ambacho wanaamini wao kimewafanya wapate ile alama moja.
Yes.
Si unaelewa? Na ndio maana wao kwa hii adhabu hawajafeel pinch, kwa sababu wanajua walichokifanya, wameepukana na nini. Wewe mwenye mamlaka unakijua? Umewaita, umekaa nao?
Hapana.
Umewasikiliza?
Hapana. Sisi tunajua kuhukumu tu.
Haya.
Lakini pia ukisema hivyo pia na utayari wa kufanya hivyo. Na ndio maana nimesemaje, nasemaje mimi binafsi
Yani utayari kwamba unasikia siku zote, yani unapokuwa kiongozi, unapokuwa mwenye mamlaka, utakiwi, yani sasa mpaka sasa mimi ninavyoangalia ni kama bodi ligi yenyewe ni timu, wakati haitakiwi, yani kama vile yenyewe ni timu haitakiwi.
Mimi nilitamani pia kumuuliza Lugano tayari wa nani?
Yani ushabiki, unasikia, ushabiki, upinzani ubakie kwa timu. Wewe unapokuja kaa katikati. Simba na Yanga kuzodoana, kuombeana vibaya ni kawaida kabisa.
Yeah. Very sure.
Ni ndio mpira unatakiwa kwa vile.
Very sure.
Kuingizana mkenge ni kawaida kabisa.
Yes.
We bodi usionekane upo kwenye upande fulani. Yaani una hukumu kama una hasira, ndio yale goli halali. Tunakumbuka?
Yeah.
Tulikaa hapa goli halali.
Yeah.
Likata goli. Maana ile ni hisia tu.
La Sulemani Mwalimu.
Ile ni hisia.
Yeah.
Unanifahamu sijui?
Ndio.
Haya, njoo tuje tuangalie sasa issue ya Walter na issue ya Chama.
Walter na Chama.
Mwamuzi kashaamua. Kadi ya njano katoa, kampa Walter, kampa Chama.
Ndio.
Kamati inakwenda kuamua kama nani? Maana yake maamuzi ya mwamuzi hakuheshimiwa.
Kabisa.
Kamati inarudi kwenye kifungu hicho ambacho nimetoka kukisoma cha 27 ambacho kinasema kama kuna tukio la ziada.
Lipi la ziada? Sawa, ni nini maana mwamuzi?
Maana yake
Unapozungumzia tukio la ziada, tuwe taratibu. Kwa mfano, labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa mfano, mchezaji hapa tuna coach, tuna referee.
Yeah.
Amepewa kadi nyekundu na referee. Alafu akaendelea kuwekezea reti. Kapewa kadi na mwamuzi, alafu akaendelea kutaka kumpiga mwamuzi, akaonyesha ishara za matusi, akatana watu pale, kamati ameenda beyond.
Yes. Hapo amefanya. Yeah. Yeah.
Mwamuzi kashaamua, amekutoa nje, wewe hujaridhika, kamati inaweza ikakaa.
We bado. Umeelewa ziada hiyo? Hiyo ndio ziada Lugano.
Ikakaa kwamba sasa bwana huyu hii ziada ikakaa, au kukaenda kwa mashabiki ukionyesha kidole na nini, hayo ni mambo ya ushapewa kadi tayari.
Yes. Ndio.
Mwamuzi akishaamua, yeye ndio mwamuzi wa mwisho wa mchezo.
Sawa.
Ila kama kuamua, leo tunazungumzia issue ya Mudathir haya alimpiga mtu, si ndio? Mwamuzi hakuona, kamati inakaa
Hakuamua. Ndio maana kamati sasa ikaja kuamua kwa kuwa mwamuzi hakulitolea ufafanuzi.
hapa ukuona hili ni kosa, mpe the same to mwalimu, the same to Baka na wengine.
Yes.
Mwamuzi ameshaamua. Kampa huyu kadi ya njano, huyu kadi ya njano, wewe unaendelea kumfuata mmoja. Maana yake nini? Mwamuzi hakuwa sahihi. Sasa ni nani mwamuzi wa mwisho wa mchezo?
Salama, mimi kidogo Lugano, kabla hujazungumza Lugano, kabla hujazungumza kidogo kwako, na kana kwamba kulikuwa na kitu cha ziada.
Mwamuzi ni kamati.
Kwa nini hiyo ziada ionekane kwa mtu mmoja na wale wote walionywa kwa kadi ya njano, si ndio? Tafsiri yake walikuwa na marumbano ya watu wawili, hatukuona mmoja aliyopoa pale, kwa sababu baka kupoa kwao walikuja kugombelezewa, maana wote walikuwa miamba. Sasa kwa nini kama inatoka adhabu nyingine apewe mtu mmoja?
Unajua tukio ambalo alifanya Walter Harrison, kwanza yeye sio kocha, yeye ni meneja.
Nikuulize, alilofanya Walter, ukilisema kwa Walter manake inaonekana Walter ndio amekosea zaidi.
Nisikilize basi,
Akuliact Chama kuliact Chama kuliact Lugano,
Sawa. Mazingira ambayo mazingira ambayo yalimfanya Walter ahukumiwe ni mazingira ya nafasi yake kwenye benchi la ufundi, anafanya nini? Umeelewa?
Yeye ni meneja.
Yeye ni meneja.
Yes.
Kazi ya meneja ni ipi? Si unaelewa? Unapokuwa meneja una majukumu yako ya kumanage mchezaji gani kapewa kadi, tukio gani limefanya kitu gani. Tumeona hata kwa wachezaji wengine ambao huwa anakuwa anafanya vitu kama hivyo, umenielewa? Mfano kuna meneja pale Simba, sawa, hujawahi kumwona anaenda kusimama kama kocha, anaenda kureact uwanjani. Hile ni jukumu ambalo anafanya kocha na kocha msaidizi. Wakati mwingine Walter Harrison anafanya vitu ambavyo ni vya ziada ambavyo havitaki kufanya na meneja. Majukumu ya meneja yameainishwa kikanuni. Kwa hiyo hata kamati ilivyoenda kuiangalia ikachunguza nani ambaye alistahili kufanyiwa hiki na nani ambaye hakustahili. Ni kwamba wakaangalia Chama yuko mchezoni, mpira uko umetoka, yeye anaufuata. Nani ambaye alienda kuleta ile changamoto? Nani alikuwa sababu? Je, huyu alistahili kukaa hapa? Kwa hiyo Walter kile kitu ambacho alikutana nacho ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikisababisha, na mara nyingi Walter, mara nyingi namuona anaingia kwenye majukumu ya kocha mkuu ambayo yeye anatakiwa yafanye kocha mkuu. Sijui kama, hebu niambie, kuna klabu yoyote ushawahi kuona meneja ana react kama ambavyo anafanya Walter? Yeye nafasi yake ni ipi uwanjani? Kwa hiyo kitu alichokifanya Walter Harrison ni kitu ambacho alistahili kabisa, kwa sababu kamati yenyewe wanakaa wanajiuliza huyu alienda kufanya nini pale
Mimi Lugano hiyo nakuitikia kwa sababu tu tumalize, tumetumia lisali moja kabla kuzungumza hapa lakini binafsi tungeweza kuzungumza tena hapo kwa sababu haijalishi Walter kama anaruhusiwa kuwa kwenye lile benchi la ufundi, basi pia naye ni miongoni mwa watu ambao wanastahili kuwepo pale.
kama meneja. Ndio maana nakwambia kwenye kamati waliamua kuchukua hatua kwa sababu alifanya majukumu ambayo sio yake.
Sasa wanapotaka
Kama utakuwa unakumbuka kuna kadi moja ambayo kocha alipewa kadi.
majukumu gani sio yake? Choka mimi Lugano.
Umesikia? Kuna kadi ambayo kocha wa Yanga alipewa kadi ni kwa sababu ya Walter. Kocha alikingia kifua benchi lake la ufundi. Unajua kuna matukio ambayo refa akifika anatakiwa atoe kadi kwa muhusika, na kama muhusika hajaonekana, kocha mkuu ameshindwa kumpoint aliyefanya makosa, na maanake anachukua kadi yeye kwa niaba ya benchi la ufundi. Sasa kocha Pedro Gonçalves yeye akachukua kadi ya njano kwa niaba ya benchi la ufundi, lakini kosa alifanya Walter, kwa hiyo sio mara moja.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana Lugano Israel. Muda si rafiki, tutarejea tena muda na wakati mwingine, lakini tu wakati tunamalizia malizia, niwapatie taarifa njema kutoka Mercury Cargo. Ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Korea. Hapa tunamaliza utata kabisa ndani ya siku mbili tu. Kuna ile express, yani huduma ya haraka haijawahi kutokea. Unasafirisha kutoka China mpaka Tanzania kwa siku mbili tu.
Hii ni nzuri sana kwa wafanyabiashara.
Hii hatari babu.
Unajua kuna mzigo unakaa na mwezi mzima.
Kuna vitu vya haraka haraka.
Basi hii bwana, hii nitawaambia hata ndugu zangu wengine. Bwana, hebu irudie.
Umeona, eh? Bana, hii express, kuna huduma ya express ndani ya Mercury Cargo ambayo Unasafirisha ndani ya siku hizi mbili.
Mercury Cargo. mbili Mbili tu.
Mbili.
Na mzigo hapo nafika siku mbili.
Ndani ya siku mbili.
Iko wafanya biashara, hii ni nzuri sana.
Bwana, Mercury Cargo hatari watanii. Hawa wabahatishi wala hawatanii kwenye kusafirisha mizigo.
Na ndugu zangu wengi sana wafanya biashara nitawaambia.
Sasa wapigie simu Mercury Cargo ambayo wanataka kufanya biashara. Namba yao ya simu ni 07 61 55 04 62. Ni 0761 55 04 62. Nikupe taarifa tu ya kwamba wanasafirisha mizigo sio kutoka China tu, Dubai, Uturuki, lakini pia na Korea. Hawa wameamua kutanua wigo ili Wao wasiwe na kipengele, kipengele kiwe kwako tajiri, namna ambavyo unashindwa kutanua wigo wa biashara yako, na wamekuwekea express, yani huduma ya haraka zaidi, siku 2 mzigo wako unapokea. Hii uipate kokote, usinidanganye, na hii uijui. Kwa heri.